Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mwalimu Yanga Nyungu ya Mawe, waziri mkuu wa mashabiki. Bwana, tuko na Mwalimu Yanga Nyungu ya Mawe, waziri mkuu wa mashabiki, tuko naye bwana hapa. Maana baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya wanaitwa Augsburg.
Yes, Augsburg, timu kubwa Ujerumani.
Ndio.
Timu ambayo imempiga bingwa wa kihistoria Ujerumani, anazungumza Bayern Munich bao 1-0 jana.
Ndio.
Wamepata test kubwa nahisi katika maishani mwao. Wamekutana na timu bora barani Afrika, timu bora katika ukanda wa CECAFA na bingwa mtarajiwa kwa bingwa barani Afrika Yanga Sports Club. Mechi kipindi cha kwanza, yes, tuliweka kile kikosi ambacho tunasema kwa tunawapima. Kipindi cha pili tukaweka majini ambao wameshindikana. Kaingia Duke Abuya mwenye magoli 7 assist 4 akiwa na Yef, katikati akaingia Jean Baleke. Nusu msimu wa Simba Sports Club alifunga goli 14 katika msimu ule ambao anakuja Simba Sports Club. Akaja msimu huu ambao ulioisha nusu msimu akatia goli 10. Ni striker ambao nilikwambia Baraka hajawahi kutokea katika ardhi ya Tanzania tangu mwaka 1997. Jean Baleke ndani ya dakika 20 Jean Baleke anatia goli la kichwa. Tafsiri yake ni nini? Kama Baleke angecheza dakika 90 manake kwa kila dakika 20 anatia goli, manake tafsiri ya Jean Baleke ndani ya dakika 90 angefunga goli 4. Ndio striker ambao amekuja pale mbele ya replacement ya Joseph Guede. Ubora wa Jumanne Baleke umeonekana, ubora wa Dube umeonekana, lakini wanamuita Jumanne Baraka.
Nani? Jumanne Baleke.
Jumanne Baraka Baleke hatari striker.
Sasa ule si Jean Otos Baleke.
Hiyo jini mmempanyie. Jini alikuwa anakicheza na kina Mzamiru Yassin kiungo punda. Jini alikuwa anacheza na kina Kibu Dennis. Jini alikuwa anacheza na wale ambao wenye vyuma mgunu wa kina Ngoma. Sasa hivi anacheza na Clatous Chama winga. Winga anacheza na Max Nzengeli mzee wa kuchomekea, alafu katikati anacheza na Stefano Aziki, yule anaitwa Jumanne Baleke au mnaweza kumuita JB.
Mwalimu.
Ndio Baraka, yule anaitwa JB. Jumanne Baleke. Dakika 20 kati ya chuma cha kwanza. Yaani ndio mchezaji wa kwanza wa Kiafrika, inawezekana mchezaji wa kwanza katika ardhi ya Tanzania anayefunga Wajerumani Augsburg goli 1-0. Hajawahi kutokea mchezaji yoyote zaidi ya Jumanne Baleke.
Sio Jean Otos Baleke.
Hiyo jini ni nyie mnasema yule ni pacha wake. Wako mapacha wale. Jini alikuwa anachezea Simba ambao wakutana na Dasito za simu, wako wakutana na Kimondo FC ya kulembea. Yule ndo jini huyo anaitwa Jumanne Baleke. Jezi namba 11. Kule kwa anavaa jezi namba ngapi?
Kule alikuwa anavaa jezi namba
Namba 4.
4, ndio.
Namba 4 wewe ushaona wapi striker anavaa jezi namba 4? Wewe Baraka namba 4 ushaona wapi striker duniani anavaa jezi namba 4? Striker namba 11, namba 9, namba 10. Ndio Jumanne Baleke. Kuna ubora wake wa hali ya juu.
Bwana Clatous, unasema Clatous bwana hakuonekana, alimezwa na mechi, mechi ilimvaa. Ni mwendelezo wa Clatous Chama kutoonekana kwenye mechi kubwa za mechi kama zile ambazo ni crucial game, ambazo wakutana na wapinzani ambao ni wakubwa.
Baraka.
Anamezwa na game kama Haruna Niyonzima enzi hizo.
Kwanza natakiwa uelewe. Overall timu ambao wamecheza jana wote kwa ujumla wamecheza katika kiwango ambacho tunaita perfect, katika kiwango kikubwa zaidi ambao tumeona. Tumemwona muda ambao acheza Clatous Chama, nafasi ambayo amezitengeneza, umeona zile ambao tunasema kosa kosa za Young Africa, ile goli za Stefano Aziz Ki 2, Max Nzengeli 2, Clement Mzize anakosa goli 1, Dube anakosa goli 1, zile zote tunaita created chance zote ametengeneza Clatous Chama Play Store. Sasa kuna watu wanashindwa kuangalia mpira kwa kiufundi zaidi. Chama alicheza katika ile spirit na amecheza katika kiwango chake ambacho sisi tunaamini ndio huyu Chama ambao tunamhitaji. Lakini Baraka nataka ufahamu, Yanga pale wametoka kwenye mazoezi magumu, wachezaji ndio wamepata mechi ya kwanza kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya Ngao Jamii na mashindano mengine ambayo yanafuata. Kwa mili haijafunguka vile. Chama yule ambaye nakwambia ukimwangalia mechi na Galaxy ambao anakuja au kucheza na Kaizer Chiefs, ndio utaona katika ubora Clatous Chama Play Store. Anaamua kubeba game mabegani mwake kama jana. Yaani jana kama nafasi ambayo tulizitengeneza nafasi 7, kama zote zingekuwa magoli, hii leo dunia yote wanafahamu kwa timu ya Augsburg ambayo imefunga Bayern Munich imefungwa na Yanga Sports Club. Lakini faida nyingine nataka ufahamu, Tumecheza ile mechi, manake tumeenda kufungua minyororo ya kiuchumi. Mechi imetangazika Ujerumani na Ujerumani kwa ujumla wamejua kuwa kuna timu inaitwa Yanga Sports Club inatoka Tanzania, na Wajerumani wamefahamu kuwa kuna timu ambayo inaitwa Yanga na wachezaji kama kina Jean Baleke, kina Clatous Chama. Jambo la kwanza tumetengeneza nafasi za ajira kwa wachezaji ambao wamecheza jana. Jambo la pili tumetangaza kama nchi kama nchi imetangazika jana kwa kupitia Yanga Sports Club. Ndio maana tunasema Yanga ni timu kubwa kuliko timu zingine tu hivyo. Usije kashangaa inapofika mwezi wa 10 wa 11 Wajerumani wengi wakaja kutembelea vivutio vyetu ambavyo vinapatikana Tanzania kwa ajili ya mchango wa Yanga Sports Club.
Tushangae.
Usishangae Baraka, na mimi nakwambia, chukua maneno yangu, huu ni mwezi wa 7, chukua miezi mitatu mbele, tunaita summer season, kipindi cha iko cha kiangazi cha jua, watakuja wengi watalii wa kutoka Ujerumani, watakuja katika nchi yetu Tanzania, aidha kwenda kuona mlima Kilimanjaro au kwenda Mikumi au watakwenda Zanzibar Forodhani kwenda kula urojo.
Umeona taarifa za Simba, umezisikia taarifa za Simba huko?
Baraka mchokozi.
Hajacheza mechi hata moja, kwani hajacheza mechi hata moja huko?
Jana Fadu amezungumza, kocha wa Simba. Na Baraka umeripoti kwenye peji yako ya Instagram, nimeona pale. Kocha wa Simba Fadu amezungumza, amesema tumecheza mechi karibia tatu, tumecheza mechi dakika 45, kuna mechi imecheza dakika 60, kuna mechi imecheza dakika 70. Huyo ni kocha wa Simba akiwa na Simba Misri anazungumza kuwa amecheza mechi tatu. Msemaji kisauti anakwambia hatujacheza mechi ambayo iko wapi? Iko Mbagala. Tafsiri
Taratibu taratibu. Kwamba kocha karipoti hivi, msemaji anaripoti hivi.
ndo tafsiri la haraka ambayo nakwambia, kwa sababu ndio maana tunasema Simba hawana pesa sababu ya kwenda na msemaji wao kuja kuwapa ripoti. Kocha ambaye yuko na wachezaji wanacheza mechi amezungumza. Amesema tumecheza mechi katika mechi tatu. Mechi ya kwanza tumecheza dakika 45, kuna mechi tumecheza dakika 60 na kuna mechi tumecheza dakika 70. Msemaji jana akiwa Mbagala na Makumbusho anakwambia Simba hajacheza mechi, yeye yuko Tanzania. Yaani kocha mwenye wachezaji wanaocheza wanakwambia tumecheza mechi. Lakini msemaji wao yuko Bongo anakwambia hajacheza mechi. Ndio ile tu tafsiri ambayo nikwambia Baraka. Nilikwambia na Baraka naye unanikosea kwa upande mmoja upande mwingine. Mechi nilikwambia mechi ya kwanza walicheza walifungwa goli 6-2. Mechi ya pili walicheza walifungwa kwa 8-1 na leo na juzi wamecheza wamefungwa 5-3. Tafsiri ya haraka Baraka, unachonikosea kimoja, unapokuja kufanya interview au kufanya mahojiano ni lazima ufanye research. Tulizungumza hapa sakata Kibu Dennis. Mimi ndio nilikuwa ni mtu wa kwanza kuambia Kibu Dennis hajaripoti kwenye klabu ya Simba. Kibu Dennis ana changamoto, hajawekewa pesa zao. Baraka ukaanza kuziaki na ukasema huo ni uongo. Lakini leo umeona viongozi wa Simba na msemaji wao wamesema kuwa Simba Kibu Dennis hajafanyaje? Hajaenda kwenye kuripoti katika kambini. Kwa changamoto ya Simba inaanza katika pre-season. Wachezaji tegemeo unaona hawajaenda kambini. Lakini vile vile tukazungumza issue nyingine. Leo anatakiwa tuke msemaji wa Simba au kiongozi wa Simba yoyote. Yule nani Charles Ahoua hajafanya mazoezi siku 5 leo mfululizo. Nakwambia mimi kwa sababu mimi kuna watu wako Misri, tunazungumza Valentina Nom naye hajacheza karibia mechi 5 mfululizo hizi mazoezi matano. Tunazungumza Joshua Mutale ana goti lake limejaa maji, hajafanya mazoezi ndani ya siku 3, yuko chini ya uangalizi kwa madaktari.
Kwa madaktari.
Alafu tumezungumza Kibu Dennis kuwa hajaripoti mpaka leo. Sasa wewe Baraka na viongozi wa Simba mkae mwambie mniprove mimi wrong. Mseme wewe mwalimu ni muongo. Wachezaji mbona wanafanya mazoezi? Waoneshe hizo video. Tafuta video yoyote ambao ndani ya hizi siku 4 kama utamwona Joshua Mutale au utamwona Charles Ahoua wanafanya mazoezi. Sasa hiyo ni tafsiri ambayo nilikwambia Baraka. Kwa mimi napata taarifa rasmi, napata taarifa mwanzoni kuliko mtu yoyote. Jana na juzi waandishi wa habari wote wameanza kuripoti habari za Kibu Dennis. Akati mimi nimwambia Kibu Dennis yuko Marekani na mimi kuna watu wako Marekani.
Mwalimu bwana Mzee Magoma anataka akupe elimu kidogo. Kwa sababu anasema nyinyi hamjui Yanga Afrika. Mna mambo mengi sana vijana. Yeye ndio anaijua Yanga Afrika. Nyinyi mkachukua elimu pale kwa mzee. Tayari kupata darasa kwa mzee.
Kwanza kwa kipekee lazima nikupongeze Baraka kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Inawezekana ikakuletea shida, lakini ndio ukweli uhalisia ambao kazi uliyoifanya. Sisi wengine ambao tuko nje tukataka tujue ujinga wa mzee wa Magoma, lakini wewe umethibitisha kwa vitendo. Umeelewa? Ukimwoji mtu atapoongea ndio utajua huyu mtu ana maarifa au hana maarifa. Mzee Magoma anakuambia nataka mechi ya Yanga na Simba, achukue hiyo mechi. Uongo kweli?
Mumpe hii mechi hii ya tarehe 8.
Sasa anataka yeye anataka mechi ya tarehe 8 akati aitambui uongozi wa ambao madarakani, atambui kikosi.
Waoneshe kwamba
Kwa maana yake yeye anaamini kwenye katiba 2011, atafute hiyo Yanga 2011 ndio aende nao uwanjani. So Yanga hii. Akija jambo lingine hoja ana jambo lingine, kwa mfano Baraka.
Lakini hoja anayo hana.
Baraka.
Mzee anasemaje? Katiba ile ya Young Africans ya sasa, mwanachama wa kawaida hana haki kikatiba, apigi kura. Anapataje nguvu ya kwenda kulipia kadi ya wanachama wakati anajua kabisa kwamba kwenye mkutano mkuu wa wanachama mimi sina nguvu kikatiba? Kwa ile fishi ngapi yangu ambayo natoa, mwisho wa siku hamna anachoweza kunisaidia zaidi ya kuwa na kadi tu ambayo natembea nao mfukoni.
Kwanza tuzungumza kwa zungumza kuwa mzee Magoma mwambie akatafute Yanga 2011 ndio. Lakini jambo la pili Baraka, tuweke sawa. Yaani una duka ya Buye.
Subiri, subiri, subiri. Subiri, subiri, subiri. Jibu kwanza hoja hii.
Najibu hoja hiyo. Najibu hoja.
Dukabuya sasa kuja jibu Dukabuya tena.
Kwanza una duka Abuye, una Clatous Chama, una Stefano Aziz Ki, una Dube, una Pacome, una Ucho, una Diarra.
Ndio.
Anakwambia kikosi hiki nipe mimi nikamshughulie Simba tarehe 8. Hata kama kocha ukiwa wewe, kiongozi ukiwa wewe, kwa Yanga hiyo Simba pati sare.
Sasa mwalimu, mbona umehama?
Sasa hoja
Mwalimu umehama. Swali langu hujajibu swali.
nakuja kujibu swali, Kwa hoja mzee Magoma kwambia ataka Yanga hii akamfunge Simba, hiyo hoja haina mashiko.
Ndio.
Kwa sababu Yanga ndani ya miaka mitatu tumemnyanyasa Simba kwa Yanga hii. Kwa tafsiri ya kaka mzee Magoma kwa Yanga hii. Kwa Yanga hii hata ukiwa wewe unafanya unashinda. Sasa hoja ya msingi umekuja kwenye kadi.
Kidogo ndio.
Kwenye kadi umezungumza wanachama.
Wanachama.
Jambo la kwanza natakiwa uelewe. Inawezekana naye maarifa kwa ni machache. Na alisema kuhusu Simba, Simba ana mfumo. Simba amepitisha mfumo kama huu wa Yanga. Nataka kiongozi wote wa Simba aje au mwanachama yote wa Simba aje athibitishe katiba hii ambayo imepitishwa juzi ni mfumo kama wanachama watano wataenda kuwakilisha ndani ya mkutano mkuu. Sasa huyu anasema wanachama wengine hawana thamani. Hawana thamani kivipi? Ngoja tumsaidie. La Liga tumewapa bilioni 1.8 ili ujue historia La Liga. Bilioni 1.8 kwa ajili ya kufanya tu kutupa semina na elimu wa kuendesha mfumo wa klabu ya Yanga. Katika mapendekezo yake ya La Liga ambayo ilikuwa kuna peji 808, katika peji 303 ambao tulizichambua wakasema ili klabu iende kwa kisasa ni lazima iwe na mifumo miwili. Huo na wanafumo na wanachama ambao ni wanachama 51% pamoja na wawekezaji 49%. Katika mfumo wa wanachama, ni lazima kwa wanachama muunde muundo wenu tofauti wa kizamani. Hapa mtakuwa na makamu wa rais na rais na wajumbe wa kamati ya utendaji ambao watatokana na nani? Watatokana huku katika isa 51%. Baada ya kufanya marekebisho yote, watakuja wawekezaji watatu kuja kununua hisa ndani ya Yanga, hisa hizo ambao wawekezaji wasiopungua watatu mpaka wanne kununua hisa 11.2%. Sio Baraka, unanielewa hapo?
Kuelewa na miwili.
Kwa kuna mifumo hii. Kwa sisi tu katika phase namba 1 bado hatujaleta ni wawekezaji kuja ndani ya klabu ya Yanga. Sasa hoja yake kaja. Wakasema huyu rais na makamu na wajumbe wa kamati ya utendaji hawa mbona wanachaguliwa na watu watano? Hiyo mmepata wapi? Hiyo tumeipata semina na elimu baada ya kuja La Liga kutupa mfumo, akasema mfumo wenu mwende na kisasa, muwe kama Real Madrid, muwe kama Atletico, muwe timu kama Manchester United au kama Chelsea. Ni lazima muwe na watu wawakilishi ambao hapa watapiga kura, au watu ambao watakuna 51%. Sasa akazungumza akasema kuna watu 95 hawapati, wanakuwa tuna kadi wanalipia hawapati faida yoyote. Jambo la kwanza, kwa mujibu ukisoma ibara ya 6 mpaka ibara ya 9 katiba mwaka 2021 inampa haki mwanachama na shabiki wa Yanga katika kazi zake zifuatazo. Ya kwanza, sifa ya tawi ni lazima uwe na wanachama 100. Mwanachama ni lazima awe na kadi ambayo ndo anapata tawi. Katika wanachama 100 Baraka, pale nyinyi mnakaa wenyewe kama Magoma na wenzake wanakaa wenyewe Baraka. Wakishakaa wenyewe wanaamua kuchaguana vyeo vitatu. Maana yake wachagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, mweka hazina pamoja na wajumbe. Kwa sifa ya kwanza uchaguzi, maana yake ushafika 100 mnachaguana wenyewe.
Wale mnasema hawa ni watu watano ambao wataenda kuna mkutano mkuu. Kabla mjaenda kuna mkutano mkuu wa Yanga, mnakaa mkutano wa tawi. Sisi tawi letu, ajenda zetu ambao mnaenda kwenye mkutano mkuu, ajenda zetu ni A, B, C na Z, kwa sababu anaenda kuwakilisha kwenye mkutano mkuu. Si unanielewa Baraka? Unanielewa hapo Baraka? Sasa faida zake nini mwanachama?
Mwanachama yaani yeye ananufaika na nini?
Ananufaika na nini? Mwezi wa swala la msingi Baraka, ananufaika na nini? Yaani ukiwa mwanachama klabu ya Yanga, wewe unafaidika na nini tofauti na wanachama wa vilabu vingine? Si ndio hoja yako?
Wewe unanufaika nini?
La kwanza. Ukiwa na kuwa mwanachama klabu ya Yanga, tumeingia makubaliano, mikataba ya kumfaidisha mwanachama wa klabu ya Yanga, mikataba isiyopungua mitano. Ya kwanza. Leo ukiwa na kadi ya Yanga ukapata changamoto ya afya, kadi yako ikiwa active, ukienda kuna hospitali za Aga Khan zenye matawi nchi nzima, unapata punguzo la bima ya afya 5% mpaka 15%. Baraka hujui?